Proin Promotions.
Unajua ni kiasi gani nakupenda. Na unajua ni
Nachoweza kusema maandalizi ya Never Give Up yalikuwa maandalizi ya kipekee kabisa. Yalikuwa maandalizi ya kumwandaa mcheza sinema hiyo aweze kutendea haki kile kilichompeleka pale. Nikisema hivyo kwamba maandalizi yote kwa ujumla yalikuwa mazuri ukilinganisha na sinema zote ambazo nimewahi kufanya. Kwa hiyo ikanipelekea mimi kama Slim kufanya kazi kwa nguvu zote na kwa akili yote na kwa utendaji mzuri. Kwa maana hiyo nikisema maandalizi yalikuwa mazuri, yalikuwa mazuri kisawasawa, sio kidogo.
Fanya hii project inaonekana inalipa, haina matatizo.
Nachoweza kusema kwamba sasa hivi tasnia yetu imeingia watu ambao wanajua nini maana sinema, nini maana story, na story hii inamhitaji nani, na huyu nikimcast nikimweka hapa, je, anaweza kufiti? Ndicho kilichoweza kufanyika, lakini si kwamba kwa sababu mimi Slim au vipi, hapana. Watu wameangalia performance yangu, wameangalia nini ninachokifanya kwenye movie, ndio maana wakanichagua kuwa katika Never Give Up. Mapokeo yangu yalikuwa mazuri, naweza kusema yalikuwa mazuri huku yalinifanya pia nijipange vizuri, kwa sababu unapoambiwa mtu kutoka nje, kwa sababu moja, sifahamiane naye, pili, lugha tunayokuja kutumia ni Kiingereza, kwa hiyo lazima nijipange. Ilinifanya nijipange vizuri tu. Director alikuwa mzuri, director alikuwa anatuelekeza jinsi ya kufanya kwa umakini, kwa kurelax. Kwa hiyo sioni kama kuna kitu kilikuwa kigumu, kwa sababu Kiingereza ni kile kile ambacho tunakiongea, hakuja kuwa na Kichina pale.
Hauna jibu.
Kwa upande wangu Proin kiukweli imekuja na mtazamo mwingine kabisa ambao hata sisi baadhi ya wasanii na hata maproducer na hata mashabiki, Proin imekuja kwa mtazamo tofauti, imekuja kwa mtindo kwanza wa kuthamini vipaji vya watu. Nikisema kuthamini, kujua umuhimu wa yule mtu ambaye unafanya naye kazi. Hicho kitu kusema ukweli nilikizungumza tangia tupo katika project. Yale mapokezi na jinsi watu wanavyokujali. Wewe mwenyewe unafanya kazi kabisa, unajisikia kwamba hii kazi sasa naifanya kama ya kwangu. Si kwamba ya Proin umenilipa, ila naifanya kama ya kwangu. Yaani wanashawishi upende kile unachokifanya. Kwa hiyo Proin umekuja na mapinduzi ya aina yake.
Proin Promotions.